Kassim Majaliwa ambayo inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Japani nchini Masaharu Yoshida ambaye amemweleza kwamba serikali ya Japani iko tayari kukarabati shule zilizoharibiwa na tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera Septemba 10 mwaka huu, ambapo imeomba kupatiwa orodha ya mahitaji ya dharura ikiwemo mahema, mablangeti, dawa na vifaa tiba kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa tetemeko hilo. Balozi Yoshida ameyasema hayo jana Septemba 19 wakati alipokutana na Waziri Mkuu ofisini kwake Magogoni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya maafa yaliyotokea mkoani Kagera. Kwa upande wake, Waziri Mkuu ameishukuru serikali ya Japan kwa hatua hiyo na kukiagiza kitengo cha maafa kilichoko chini ya ofisi yake kuwasiliana na ubalozi wa Japani nchini na kuwasilisha orodha ya shule zilizoharibika pamoja na mahitaji ya dharura. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amepokea msaada wa tani 2.5 za mchele, magodoro 200, mablanketi 100 na fedha taslimu shilingi milioni 10 ili kusaidia wananchi walioathirika na tetemeko hilo. Msaada huo umetolewa na wadau mbalimbali wakiwemo ofisa utumishi wa kampuni ya Chengqing International Investment Limited ya nchini Bwana Anna Jiang aliyetoa magodoro 200 yenye thamani ya shilingi milioni 6, mkuu wa kitengo cha fedha wa benki ya Exim George Shumbusho aliyetoa shilingi milioni 10, pamoja na katibu mkuu wa chama cha urafiki kati ya serikali ya Tanzania na China Joseph Kahama alitoa mchele tani 2.5, mablanketi 100, vyote hivyo vikiwa na thamani ya jumla ya shilingi milioni 10.